Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika chaneli yetu pendwa, ikiwa lengo ni kujifunza, kuelekezana na kuelimishana baadhi ya vitu muhimu sana katika maisha yetu. Sasa leo bwana, nakuja kukufundisha dua ya kumhamisha adui yako. Dua ya kumhamisha adui yako. Dua hii inapatikana katika sura moja ya Qur'ani, Suratu Muzzamil. Kuna sehemu nyingi nimeshaelekeza jinsi ya kumhamisha adui yako. Ukisoma katika Suratu Zilzala, faida za Suratu Zilzala, kuna sehemu nimeelekeza namna ya kumhamisha adui yako. Lakini pia kuna sehemu nimeelekeza jinsi ya kumhamisha adui yako katika faida za Ayati Kursi. Ukifuatilia faida za Ayati Kursi katika chaneli hii hii ukaandika tu faida za Ayati Kursi au faida ya Suratu Zilzala, kuna vipengele nimeelekeza vya kuwahamisha maadui zako. Sasa leo njia hii ni ya hatari mno, alafu ina majibu ya haraka, alafu yenyewe mapito yake ni machache endapo tu kama utatekeleza utaratibu huu nitakaokuelekeza. Kwa nini ninaelekeza hichi kitu? Najua hichi kitu ni kibaya na watu wengi watafanya, ila kumekuwa na dhuluma nyingi sana. Unakuta mfano mtu umejitahidi, umesoma elimu, umesoma kwa gharama, wazazi wako wamekusomesha vizuri, umepata kazi, umepata ajira. Baada ya kuajiriwa, umefika kule kazini, unakuta mtu hajui mapito yako, hajui mahangaiko yako, anaanza kukunyanyasa na kukufanyia vitimbi vya wewe uondoke kazini. Mtu kama huyu huwezi ukamwacha kirahisi. Familia inakutegemea, wazazi wanakutegemea, wamekusomesha kwa gharama. Una familia, una watoto, una mke, una watu wanaokutegemea. Wewe ukiacha kazi au ukafukuzwa kazi, wewe utakwenda kufanya nini tena? Huyu mtu kashakutia hasara tayari. Sasa watu kama hawa sio kuwaacha. Mbali na hilo, una jirani yako mshirikina, anafanya mambo ya uchawi, anakufanyia uchawi, anawaloga watoto wako, anakuloga wewe, anamloga mke wako, anamitia maradhi yasiyokuwa na maana. Huyu mtu hatakiwi kukaa eneo ambalo unaishi, huyu anatakiwa ahamishwe. Kwa sababu kama hizi ndizo zimenivutia mimi kulisema hili jambo. Najua kuna mwingine anaweza akatamani kumhamisha mtu tu kwa fitina na husuda zake, mimi sijalenga huko. Kwa hiyo ukifanya hayo basi uwe na sehemu ya kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Ila ninakufundisha hichi kitu kikusaidie wewe ambaye umezulumiwa, umefanyiwa dhuluma ambayo unatamani na wewe umshtakie Mwenyezi Mungu aweze kufanyeje? Aweze kukufanyia jambo fulani na wewe ufurahi. Kwa sababu adui yako akihama katika eneo unaloishi utaishi vizuri. Na adui yako anaweza akawa ndani ya nyumba yako pia, inawezekana. Unaweza ukampangisha mtu nyumba akawa hataki kulipa kodi, halipi umeme, ukimwambia hama anasema nipe muda, sijajipanga na sasa sina hela. Na sheria inamlinda kwamba unapomhamisha mtu bila ridhaa yake unatakiwa umpe notice ya miezi 3 kwanza ya kujiandaa. Sasa miezi 3 hiyo mtu anakufanyia mambo ya hovyo, unafikiri utamsubiria? Kumbe kuna njia nyingine tu ambayo ukifahamishwa unaweza ukamhamisha ndani ya siku hii moja. Sasa twende sambamba katika somo hili uweze kufahamu. Ni njia ya hatari. Narudia tena, hii ni njia ya hatari. Uhatari wake, huyu mtu atahama, ametaka hajataka, ni mshirikina, ni mtu wa kawaida, ni mcha Mungu, ni mkafiri, atahama. Ila njia hii watafaidika nayo Waislamu tu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna kitu nitakuelekeza ambacho hii ni njia ya kumhamisha adui yako kwa njia ya dua. Lakini kuna kitabu ambacho kimetoka, nafikiri tayari kimeshatoka kwa njia ya nani, cha mitishamba. Hichi kitabu ni namba 3 ya vile vitabu viwili. Kama uliwahi kubahatika kuvipata vile vitabu viwili, kile Maajabu ya Mitishamba namba 1 na Maajabu ya Mitishamba namba 2 katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi.
Kitabu cha namba 3 yake kimetoka siku ya Jumatatu. Sasa hichi kitabu ndani yake kuna njia za asili za kumhamisha adui yako, lakini huko tutakuja kuelekezana katika siku tutakayokuja kuzungumzia darasa la miti shamba. Ila leo tuko upande wa nini? Wa dua, Qur'ani. Sasa bwana, wewe unapotaka kumhamisha mtu kuna jambo moja natakiwa ulifanye. Natamani nizungumze kwa uchache lakini unielewe. Kuna kitu kinaitwa mchanga wa kaburi au mchanga wa lalo, palipozikwa na mtu. Ule mchanga una siri nyingi sana. Waganga na wachawi wanajua jinsi ya kuutumia. Wachawi wanautumia katika kuleta madhara, waganga wanautumia katika kutengeneza mazingira. Sasa ule mchanga wa kaburi una njia nyingi za matumizi. Kuna aina mbalimbali za michanga. Kuna kaburi jipya lina matumizi yake, kuna kaburi la zamani lina matumizi yake, kuna kaburi la mtu mzima lina matumizi yake, kuna kaburi la mtoto lina matumizi yake, kuna kaburi la maskini lina matumizi yake, na kaburi la tajiri lina matumizi yake. Kuna kaburi ambalo limetitia lina matumizi yake, na lile kaburi ambalo halijatitia lina matumizi yake. Sasa sitaki kote huku kupita pita nikuelekeze hapa inakuwaje hapa. Ni somo kubwa sana. Ni somo kubwa sana. Ukitaka kupata elimu hiyo, tafuta kitabu kimoja ni cha asili, kinaitwa subhanallah, nimekisahau jina. Nimekisahau jina. Na mimi ni binadamu, lakini niliwahi kusoma zamani sana. Kile kitabu kinaeleza mambo mengi sana, matumizi mbalimbali ya huu mchanga wa kaburi. Kwa wale wanaofahamu hichi kitabu hicho kipitia, wanaweza wakacomment hapo chini wakasema, "Shehe, hicho kitabu kinaitwa hivi." Lakini elimu ni pana, unaweza ukawa ulisoma kwenye kitabu hichi, mwingine akasoma kwenye kitabu hichi, mwingine akasoma kwenye kitabu hichi. Kwa kama unafahamu, unaweza ukacomment kwamba hata ukisoma kitabu fulani kimeeleza matumizi ya mchanga wa kaburi. Sasa mchanga wa kaburi kwa wewe unataka kumhamisha adui yako ili usiwe na mapito mengi. Sharti la kwanza, unapotaka kwenda kuchukua mchanga wa kaburi, unatakiwa usiuchukue hivi hivi, kwa sababu kaburini unaweza ukaenda ukapeleka kitu, masharti yake ni madogo. Kwa mfano, labda unakwambia dawa hii bwana kazike katika kaburi kwa ajili labda kumfunga adui, kufunga kesi. Hivi vitu huwa vinafanyika, wataalamu wa tiba wengi wanavifahamu. Kesi nyingi zinafungiwa makaburini. Hekima ya kumfungia mtu makaburini au kufungia kesi makaburini ni kwa sababu mnataka ile kesi isiamke tena. Kwa hiyo lazima mtafute kitu kilicholala mazima. Sasa kilicholala mazima, hamwezi mkaenda kwenye kaburi la ng'ombe, ng'ombe hana kaburi. Hamwezi mkaenda kwenye kaburi la mbuzi, hana kaburi huyo. Itabidi mtafute mtu alipozikwa ambapo ana kumbukumbu yake kwamba hapa alizikwa mtu, hajawahi amka toka amezikwaga, basi pale ndo mtaenda kufungia jambo lenu lile. Baada ya kutengeneza mambo yenu huko, mtakwenda kufungia pale. Na kesi ikifungiwa pale makaburini haiamki tena, hiyo ndio imeisha. Kwa hiyo mashallah, usije ukashangaa, sasa kaburi ndio mambo gani tena? Kaburi linatumika na washirikina, kaburi linatumika na waganga na wataalamu. Kwa mfano mdogo, nikupe mfano mdogo. Washirikina wanatumia makaburi kama mlango wa kuzimu kwenda kuhifadhi vitu vyao. Mfano mshirikina akienda kuanga huko akachelewa kurudi nyumbani au akawahi, lakini mara nyingine washirikina nguo zao zile za kishirikina huwa wanazihifadhi katika makaburi. Wanazihifadhi katika makaburi. Sasa haya makaburi wanafika pale, kuna taratibu zao maalum wanazozijua wao, wanapiga bakola, alafu mlango wa kuzimu unafunguka, wanahifadhi zile nguo zao kule, wanaondoka. Hawa ni washirikina, wanazitumia njia hizo, lakini pia wanatumia michanga ya kaburi kuwatia watu maradhi na madhara mbalimbali. Lakini waganga nao wanautumia huo mchanga wa kaburi kutengeneza mambo yaliyoharibika au kusababisha vitu viende wanavyotaka wao. Sasa nataka nikufundishe hekima ndogo tu ya kuchukua mchanga au kitu chochote makaburini. Kwa mfano, kama unapeleka kitu kwenda kuzika, hakunaga mambo mengi sana. Ila kama unachukua kitu ndani ya mji wa kaburi, kwa sababu ule ni mji wa wafu na pana masharti yake. Sasa unapotaka kuingia katika mazingira ya makaburi, labda kaburi iliyo nyumbani kwako, hapo kuna option, hakuna mambo mengi hapo. Ila utakapoingia kwenye sehemu wanapolala watu wengi, ambapo ni malaloni, italazimika ufuate masharti yao. Cha kwanza, ukifika lile eneo ambalo unaingilia, Katika eneo analoingia makaburini kuna miji iliyoendelea, kuna malango, kuna mageti kabisa au kuna wigo. Kwa hiyo unapoingia katika ule mlango wa wigo wa makaburi, italazimika upige hodi mara tatu au utoe salamu mara tatu. Na hii sio jambo la ajabu, kwa sababu hata Mtume swalla salam amefundisha dua ya kuingia makaburini. Sio unaingia ingia tu. Kuna miongoni mwa dua nyingi sana Mtume kafundisha. Mfano kuna ile dua inasema, asalamu alaikum ya ahlil kubul yaghfiru lakum lana wa antum waslafuna wa nahanu bil athari, kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi wakazi wa makaburi haya. Mwenyezi Mungu amesamehe nyinyi na sisi, nyinyi mmetutangulia na sisi tunafata athari yenu. Hii ni dua kuingia makaburini, ila zipo dua nyingi, ila mimi nimekukumbusha hiyo inasema asalamu alaikum ya ahlil kubuli yaghfiru lakum lana wa antum aslafna wa nahanu bil athari. Kwa hiyo unaposikia issue ya kupiga hodi, sio kwamba tu labda umefuta vitu vya asili sana, kuna utaratibu wa kuingia kila eneo. Hata kama ni mtu anaingia kwako bila hodi utojisikia vizuri. Kwa hiyo utapiga hodi mara tatu, hodi hodi hodi, ya nne utajikaribisha mwenyewe. Hii njia ya asili kabisa. Afu unajikaribisha kwa sauti tofauti na ile uliyokuwa unapigia hodi. Kwa kama ile ya hodi hodi ilikuwa juu, basi utaigeuza iwe ya chini afu iwe na mlio tofauti. Karibu afu utaingia. Sasa kwa kuwa umekusudia kulichukua jambo fulani, labda umeenda kukusudia kuchukua labda mchanga juu ya kaburi fulani, italazimika utoe sadaka. Sasa unaweza kwenda na pesa ya silver, mfano kwa Tanzania kuna zile shilingi 500 zile zinazong'aa. Moja utatupa pale pale kipindi unaingilia pale. Utakapotoa hiyo salamu yako, kama ni kutoa salamu kwa Muislamu anaweza akafika akasema tu salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Ya nne utasema wa alaikum salamu, unaingia. Wewe kama sio Muislamu utapiga hodi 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 mara tatu, ya nne utajikaribisha mwenyewe utaingia. Wengine wanapiga makofi mara tatu, ya nne anaingia. Yote hizo ni salamu za kuingia maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo utaacha silver pale moja. Kwa nini unaacha silver? Kwa sababu kuna kitu unataka kukichukua kiende kikakusaidie. Vinginevyo wakikataa wale wakazi wa makaburini pale, ule mchanga hautokusaidia chochote. Kwa pale ni kama vile sacrifice, sadaka yako uweze kufanikiwa majambo yako. Mbona hata miti mingine tunatoa sadaka? Kuna baadhi ya miti ukitaka kwenda kuchukua tu dawa unatakiwa utoe sadaka ya nafaka, ili wadudu wale, makudamu wa mti ule watumie, ili na wewe majambo yako yafanyeje, yafanikiwe kwa wepesi. Kwa hiyo issue ya sadaka sio issue labda ni jambo la kishirikina, ni jambo lina simplify mambo yako yakakae vizuri, yawe mepesi zaidi kuliko vile unavyohitaji, labda kuwe kuna ugumu fulani. Kama kuna ugumu fulani, basi wote ukawe wepesi. Kwa ukishatupa silver pale mlangoni, utakapoingia, ukifika kule utachukua mchanga wa kaburi lolote ambalo ila liwe ni la muda mrefu kidogo, lisiwe jipya. Hapa utumie lile la muda mrefu kidogo. Kisha utachukua tu kwa nia yako. Sasa utatia nia, Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji kwenda kumhamisha adui yangu, lakini mimi ninachohitaji huyu bwana aliyelala hapa najua huwezi akaamka tena, na mimi nataka yule bwana nitakapoenda kufanya jambo langu ili aweze kuondoka mazima, asirejee tena kama ambavyo hawezi kurudia huyu mtu uhai wake. Chukua mchanga vizuri, uchukue kwa mkono wa kushoto, inapendeza zaidi. Japo mkono wa kulia unaweza kutumika, ila mkono wa kushoto ni mzuri zaidi katika kuchukua mchanga huu. Ukishachukua, funga kwenye kitambaa chako cheusi, ondoka. Kama utatokea ule mlango au utatokea mlango mwingine, basi na kule utaacha sadaka. Lakini sadaka ya muhimu ni hii ya kwanza. Lakini wengine wanapenda unapotoka, unapoingia utoe na unapotoka utoe. Inapendeza zaidi. Kwa hiyo unaweza kuwa na silver hizi mbili. Kipindi unaingia unaingilia upande mwingine na unapotokea unatokea upande mwingine, afu kule na huku kote unakuwa umetoa zile sadaka. Hii ni amani kwako na ni makuburi kwako, kwa sababu umeweza kufanya sacrifice ya kuweza kuwaridhisha wale wakazi wa makaburini. Kumbuka ni mji wa watu ule, sio pahala ambapo watu wamekaa tu hawana mipango. Makaburini panaishi majini, makaburini panaishi vizuka, makaburini panaishi mizimu, makaburini panaishi vibwengo, makaburini panaishi vinyamkela. Hivi vyote ni viumbe vinaishi pale. Kwa hiyo unapochukua chukua vitu bila mpangilio vinaweza vikakuzuru vile vile vitu. Ndio maana uchawi makaburini ni hatari ndugu zangu. Ila sijataka kuzungumzia uchawi makaburini unafanyaje kazi na unaleta madhara gani. Leo nataka tu nikufundishe njia nyepesi afu ni ya hatari. Ila ukifuata utaratibu huu utafanikiwa. Chukua Mchanga, rudi nao nyumbani. Ukifika nyumbani, pata uzo vizuri, elekea kibla, uweke katika kitambaa chako cheusi, usomee hapo Suratu Muzzamil. Suratu Muzzamil hii inapatikana katika juzu ya 29. Waislamu karibu wote waliopita madrasa wanaifahamu Suratu Muzzamil. Inaanza kusema ya ayuhal Muzzamil na kuendelea. Zile aya zake zote zisome kwa idadi ya mara 7. Sawa sawa, eh? Aya za Suratu Muzzamil zote zisome kwa idadi ya mara 7. Na unapomaliza ile sura mara moja, unatia nia, unachukua ule mchanga unatia nia, Mwenyezi Mungu, huyu ni adui yangu, anataka kuniharibia maisha yangu, anailoga familia yangu, ananifanyia kadha kadha, nahitaji kumhamisha mimi kwa nguvu na siri iliyojalia mchanga huu na sura hii, basi nahitaji jambo hili unisaidie liweze kukaa vizuri. Kila utakapokuwa ukimaliza mara 7, mara moja unatia nia, unatia nia, unatia nia. Kisha ukishamaliza ule mchanga tayari uko tayari kwa matumizi. Ule mchanga utauchukua ukiwa katika kile kitambaa cheusi, nenda mpaka kwenye nyumba ya ule mtu anayoishi. Ukitaka kumhamisha, kama anaishi kwenye nyumba ya geti, weka mwagie tu ndani ya ule wigo wake ule. Au kama ni nyumba ya kawaida ina geti, unaweza ukafanya mbinu zako zote ila ule mchanga umwagie ndani ya nyumba yake. Kama ni ofisi, fanya vyovyote unavyoweza, ila ule mchanga umwagie ndani ya ofisi anayokaa huyo mtu, kwa nia kwamba ahame. Kama ni mpangaji wako, basi utamwagia kwenye chumba chake kwa njia yote unayojua wewe, ila ule mchanga uingie ndani ya nyumba yake. Sijui naeleweka, ila naamini tunaelewana. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, ila hakikisha ule mchanga unaingia ndani ya nyumba yake. Wallahi wabillahi, huyo mtu hawezi kuwa na siku nyingi za kukaa tena hapo. Yaani ndio tayari mmemhamisha. Ataanza kufanya harakati za kuondoka vyovyote atakavyo, awe ametaka awe hajataka, awe amependa awe hajapenda, iwe usiku, ataanza kufanya harakati za kuondoka. Yaani hilo eneo litakuwa chungu kwake, hawezi tena kukaa katika eneo hili. Hakika hii ni dawa moja mbaya sana. Usimfanyie mtu kwa dhuluma, Mwenyezi Mungu atakwenda kukuuliza. Nimefundisha hii, mimi najua hii hatari yake. Na kwa nini nimekuja kufundisha leo? Kuna mtu mimi kanifuata, amefanywa dhuluma kweli. Mtu kasoma kwa gharama, kapata kazi, ameanza kuwa na familia, amewana watoto, baba mama wanamtegemea. Leo hii anafanywa fitina kazini, anaondolewa, anarudi nyumbani anakuwa analia, hana kazi nyingine ya kufanya. Huyu anamlilia nani? Basi inabidi arudi kwa Mungu. Sasa Mungu kuna taratibu kishafundishaga huko. Unaweza ukamhamisha. Huu ni dawa moja ya hatari sana ambayo inaweza ikamvuruga kabisa adui yako. Sasa nini kinafuata baada ya kumhamisha? Akishaondoka, kama ni mtu wa nyumbani kwako au labda ulikuwa umempangisha katika nyumba yako, lile eneo lile akija mtu mwingine hawezi kukaa tena. Sasa unalizuiaje? Unalizuiaje mtu aje mwingine akae? Kwa sababu wewe uliyemhitaji kuondoka kashaondoka, wengine wote hawana hatia. Kwa hiyo utakachokifanya wewe unaweza kwa mfano kama ni sasa hizi ni mifano nakupa. Kwa mfano kama ni ofisi ambayo huhitaji tena mtu atakayekuja aondoke, au ni ndani ya nyumba yako ulikuwa umempangisha mtu akawa ni adui au ni mshirikina na kuloga, hautaki tena mtu atakayekuja aondoke lile eneo, basi utachukua maji alafu utaenda kusomea zile aya zinazotumika kubatilisha uchawi. Hizi aya zinatumika kwenye mambo mengi: kuvunja nguvu za dawa, kuvunja nguvu ya dua, kuvunja nguvu za uchawi. Dua ina uwezo wa kufanya uharibifu. Pia dua inaweza ikavunjwa na dua nyingine. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo usije ukachukua kwamba huu ni uchawi tu. Yaani hata kama tunasema ni uchawi, sawa, si umeleta madhara, kwa sababu kitu kinacholeta madhara tutakiita ni uchawi. Sawa sawa, lakini ili uvunje sasa ile nguvu ya ile dua yako pale, ili isiendelee kuathiri watu wengine watakaokuja wasiokuwa na hatia, italazimika usome hizi aya zinazotumika kuvunja nguvu za kichawi, nguvu za kijini, nguvu za kihusuda. Aya gani hizo? Aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Alafa aya ya 117 mpaka 122. Kipande hichi utakisoma mara 7 katika maji. Utakapomaliza kusoma kipande hichi utapuliza mara moja hayo maji. Utakwenda katika Suratu Yunus. Yunus utasoma aya ya 81 na ya 82. Hizi aya mbili utasoma mara 7 kwa kuzirudia rudia. Nazo ukimaliza unapuliza mara moja. Ukimaliza hapo utakwenda kusoma Suratu Twaha Suratu Twaha utaisoma ile aya ya 69 na yenyewe utaisoma mara 7. Baada ya hapo utakuja kusoma Ayati Kursi mara 7, Falaq, Ikhlas mara 7, yani ile kul huwallahu mara 7, kul a'udhu birabbil falaq mara 7 na kul a'udhu birabbin nas mara 7. Kisha utapuliza yale maji mara 7. Sasa kama ni ndani ya nyumba yako, yale maji yatumike kudekia lile eneo. Umevunja kila kitu pale, tena hawezi kuhama mtu. Kama ni ofisini, basi jitahidi umpe yule anayefanyaga usafi yale maji achanganye na maji yake ya kufanyia usafi, adekie. Vinginevyo atakayekuja yoyote atahama lile eneo, hawezi kukaa tena mtu. Sawa sawa, eh? Sasa kama ni nyumba yake alijenga mwenyewe, hiyo haikuhusu. Hiyo haikuhusu. Labda tu kwa hekima unaweza ukatumia njia za kuwasaidia wale watakaokuja kuishi pale wasiweze kupata madhara ya kunani. Unaweza ukatengeneza mazingira ukasema, hii nyumba bwana sio nzuri, hebu tufanye dua. Ukawafanyia hiyo dua, ukawapa, wakadekia lile eneo, hawezi wakahama. Hiyo ni hekima tunatumia katika mazingira ya hekima. Mwanadamu ana akili nyingi, sio kama mnyama, sawa sawa, eh? Ehe, kwa hiyo unaweza ukatumia tu hekima kuwasaidia wale watakaokuja baada ya yule mbaya wako kuondoka. Kwa hiyo hii dua nitakuja kuiandika vizuri katika kitabu changu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali namba 2. Hichi bado hakijaandikwa, ila ni vitu ambavyo tu nimepanga kuviandika katika kitabu hicho. Kwa sababu mimi nina mambo mengi ya kuandika na nina vitabu vingi na fani nyingi za kuandika, lakini sasa hizi nilikuwa nataka kuandika kitabu cha Abjadi. Kwa sasa Abjadi ikishamalizika, tunaweza tukakipata hicho kitabu cha Qur'ani namba 2. Wale waliopata kitabu cha Qur'ani namba 1 basi wasubiri namba 2 itakapotoka, itakuwa na hii dua. Na nitakuja kuelekeza Suratul Muzammil na mambo mengi, mambo ya kuvuta riziki, mambo sijui ya nini. Yaani kuna vitu vingi vingi sana. Suratul Muzammil imebeba mambo mengi sana, mpaka kuita mahudamu kwa wale wanaopenda kutumikiwa na mahudamu wa kimalaika. Kuna namna ya kuitumia Suratul Muzammil ukawaita mahudamu wakakutumikia. Nimeelekeza Suratul Fatiha na mahudamu, nimeelekeza Suratul Nas mahudamu wake. Sasa nitakuja nikuelekeze na Suratul Muzammil kuwatumia mahudamu wa Suratul Muzammil waweze kukufanyia majambo yako na kukusaidia. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini tutakuja kukutana katika siku nyingine katika upande wa dua na darasa mbalimbali. Kama nilivyosema, kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2, namba 3 inshallah. Subhanallah. Namba 3, maana viwili vipo, namba 1 na namba 2 vipo, vimeshatokaga. Namba 3 kimetoka. Kwa kama unakihitaji unawasiliana na mimi. Kitabu hichi bei yake ni shilingi 16,000. 16,000 ya Kitanzania. Ni kitabu kikubwa kuliko vitabu vyote ulishawahi kununua kwangu, ila sijasema nikiuze kulingana na ukubwa wake, na angalia na watu hali zao zilivyo. Ila hichi kitabu kama ningesema niuze kulingana na ukubwa wake, basi hichi kitabu ningekiuza bei kubwa kuliko hata vile vitabu vya Barati. Sababu Barati ndio vinaonekana vina bei kubwa kuliko vingine. Ehe, lakini nimekompea tu hali ya watu walivyo. Watu wengi wana hali ya kawaida. Usije ukatengeneza kitu chenye thamani kubwa afu ukatamani kukiuza kwa thamani kubwa, utakuwa hujawasaidia watu. Malengo ya kuandika vitabu hivi ni kuwasaidia watu, hii elimu isambae, wafikie, watumie, wajisaidie wenyewe. Wakishajisaidia wenyewe wakashukuru Mungu, maisha yakaenda vizuri, wanapofanya ibada zao, wakikutaja, wakikukumbuka, na wewe unapata fungu lako. Au mtu akisaidika na shida fulani akasema, mimi hii shida imenisumbua miaka mingi au muda mrefu, lakini nimenunua kitabu cha Ustaz Bashiri, nimekifanyia kazi eneo fulani, kimenisaidia kutatua jambo hili. Basi yule bwana akishukuru kwa namna yoyote, basi huyo Ustaz Bashiri anafanikiwa na yeye mambo yake, Mungu anamfungulia katika majambo yake. Hivyo ndo tunafanya. Kwa hiyo tusiseme kwamba tukomoane kwa sababu watu wana elimu fulani wakaiuza kwa thamani kubwa. Najua mimi kuna watu wanauza vitabu vya tiba kwa pesa nyingi, wengine mpaka vinafika milioni kadhaa, laki kadhaa. Mnawasikia katika chaneli zao na mitandao yao ya kijamii mingi, anakuambia kitabu hichi ni 700,000. Subhanallah. Kitabu hichi ni milioni 5. Sawa, thamani ya vile vitu walivyoviandika mule kweli vinakuwa ni vyenye nguvu zaidi, lakini je, umewasaidia kiasi gani watu? Kwa sababu watu ndio wana matatizo.
Kwa hiyo unajikuta umeuza kitabu au umeandika kitabu, lengo ni kuwasaidia watu, ila hujawasaidia kwa sababu bei unayoiuza imekuwa ni kubwa kuliko vile uwezo wa wale watu unaowalenga. Kwa hiyo mimi napenda kukueleza vitu vingi ambavyo vitakusaidia, lakini iwe kama sadaka yangu. Shilingi 16,000 sio bei kubwa, inaweza kumshinda mtu hata akijibana bana kidogo tu anaweza akaipata akanunua. Kwa hiyo hichi kitabu kinauza shilingi 16,000 ya Kitanzania. Ni kitabu namba 3. Nimefunguka vitu vingi humo ndani. Kuna elimu zingine huwezi ukazisikia hata nimezieleza hapa YouTube. Masuala ya kumhamisha adui yako, kumwadhibu adui yako, kumvuta mtu kwa mapenzi. Kuna malimbwata mengi. Nimeamua kufunguka vitu vingi kwa sababu najua watu wanatesana saizi kweli. Saizi watu wamekuwa sio waaminifu, mpenzi, mke na mume unakuta wanajenga maisha. Basi akishaona tu kwamba tayari tumefanikiwa anaanza kudai talaka ili wagawane mali. Sasa hakuna kuachana. Subhana. Hakuna kuachana. Unamfunga mwenza wako, mnaendelea kupiga maisha mpaka mwisho. Nimeeleza vitu vingi sana humo ndani ya kitabu hicho. Kuna wale wanaotaka madawa ya biashara, mivuto ile mikali. Kuna dawa unaweza kumuelekeza mtu akiifanya inamletea mafanikio kulingana na mwili wake ulivyomsafi, ila kuna zingine ni nondo za hatari. Hata kama una vifungo utaona majibu yake yanatoka hapo hapo. Kwa hiyo nimeelekeza nondo mbalimbali za masuala ya biashara, mivuto ya kinani, ya kimwili, yani kuna majambo mengi tutakuja kuwa tunafafanulia kidogo kidogo kwa sababu ndio kimetoka. Sijatoa darasa lake wala mti wake hata mmoja, na mna miti zaidi ya 15 ndani ya kitabu hicho. Yaani ni zaidi ya 15, kwa hiyo imeshazidi. Ukiangalia kitabu namba 2 kina miti 15 tu, lakini hichi ni zaidi ya 15. Kwa hiyo kuna miti ambayo sijawahi kufundisha kabisa katika hii channel, utaikuta katika kitabu hicho. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Kama bado hujasubscribe, basi nakusihi tu ufanye hivyo ili uweze kuendelea kupata darasa mbalimbali katika chaneli hii, ili uweze kuendelea kujifunza na kunufaika na darasa zinazopatikana katika chaneli hii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.